Naam, Uhondo michezoni, updates ya Uhondo TV. Tunaendelea kuwa karibu nawe kujuza updates zote za kimichezo ambazo zinaenda kujiri kutoka katika maeneo mbalimbali. Wakati huu uko nami top scorer Futa, jezi yangu nambari 7 mgongoni, Emmanuel Charles, nikiwa na Omari Hassan mzee Mbani, ambaye kwa pamoja tunaangazia taarifa hii kutoka shirikisho la soka nchini Tanzania TFF. Inawezekana uvumi ndo ambao umechangia kutolewa kwa taarifa hii. Kabla ya kuitazama taarifa hii, uvumi wa masuala ya makocha kuhusu leseni za kafu
Uvumi gani? Ule sio uvumi, ile si ni taarifa rasmi kabisa. Ule sio uvumi.
ni taarifa, lakini ambayo ni taarifa ambazo zimekuwa na uvumi.
Unajua uvumi.
Uvumi ni taarifa ambazo zinazungumzwa sana bwana.
Uvumi ni taarifa zile ambazo yani zipo bado hazijarasimishwa.
Zimevuma bwana, zimevuma, zipo lakini zimevuma, yani zimeshika,
Unasema kwa zimefika mbali.
zimefika mbali mpaka TFF wenyewe wameguswa na wao wameshangaa bwana, kwa nini?
Kwa zimefika mpaka TFF wenyewe. Kwa wameshtushwa na wao. Kwani walikuwa wajui?
Inawezekana walikuwa wanajua, lakini sasa wamepokea maelekezo maalum.
Ni kwa wameona haya mambo mbona yapo na si tunatoa hivi vitu. TFF si wanaendesha kozi mbalimbali.
Yeah.
Labda nao wametumia huu mwanya katumia kwa kuwa kuna hili, basi inabidi tuwakumbushe watu bwana, hivi vitu si tunafundisha. Si unajua ile unaangalia fursa.
Kumbe haina haja ya kwenda mbali, kwa hapa hapa tu unapata vitu vizuri na unapata leseni yako.
Kwa hiyo wewe unamaanisha vipi kwamba naniliwa anaweza akasoma hapa
Anaweza, si nimesikia anasoma online, anasomea sasa online, nafikiri anasoma hapa hapa.
nje. Kwa hiyo hapa Tanzania vipi? Kwani taarifa yenyewe inaelezea nini?
Hebu tuitazame taarifa hii kutoka viunga vya shirikisho la soka nchini Tanzania TFF. Shirikisho la soka Tanzania TFF limewataka makocha wote nchini kukamilisha taratibu za kupata leseni ya kufundisha mpira wa miguu nchini. Taarifa hiyo iliyotolewa leo Septemba 10, 2021 imeeleza kuwa hakuna kocha atakayeruhusiwa kukaa kwenye benchi bila kuwa na leseni inayotambulika na kutolewa na TFF. Gharama kwa leseni za makocha wazawa ni CAF Pro 300,000, CAF A 150,000, CAF B, CAF kama ambavyo imeweza kuandikwa hapa. Nikitazama kwa uzuri kabisa kutoka shirikisho la soka yenyewe imeandikwa CAF Pro ni 300,000, CAF A 150,000, CAF B ni 100,000, CAF C ni 50,000 na CAF D ni 10,000. Gharama za ada ya leseni kwa makocha wa kigeni, na hiyo niliyosoma ni kwa makocha wazawa. Kwa makocha wa kigeni ni kwenye Pro ni US dola 300, US dola 150 na leseni B ni US dola 100 kama ambavyo umeweza kuelekeza na umeelekeza kutembelea website ya TFF au kuwasiliana na idara ya ufundi kupata fomu za maombi. Kwa hiyo hii kozi inatolewa na sasa. Taarifa ambazo zilikuwepo awali ni kwamba shirikisho la soka barani Afrika ndio ambalo lilikuwa limetoa taarifa yake, na mwisho wa siku sasa shirikisho la soka hapa nchini Tanzania nalo limetoa taarifa yake. Maana yake ni kwamba hata michezo ya ligi kuu soka Tanzania bara au michezo ya ndani haitoruhusiwa kuwa na kocha ambaye atakuwa sehemu ya benchi la ufundi bila kuwa na vigezo hivyo ambavyo vimetajwa.
Yani hiyo kwamba hizi si ni leseni. Hiyo unajua soma so nini kwa maana ya mafunzo. Hizo ni kwa ajili ya kuzipata zile ya kupata.
Nini kupata leseni? Lakini sasa si lazima upitie mafunzo ili upate leseni.
Sasa hayo mafunzo ndo utakuwa umeyapitia kama ni chini ya TFF ama sehemu nyingine, lakini wao wana uwezo kwa sababu hapo nakwambia maombi unaweza ukayatuma kwa maana ya hizo sio kozi. Hayo ni maombi ya kuzipata hizo. Kwa mfano ya kupata leseni.
Maombi ya kupata fomu. Shehe, maombi ya kupata fomu za maombi, fomu za maombi ya leseni.
Kijana. Fomu za maombi ya leseni au ni za maombi ya nini? Kupata leseni maana yake sio kozi. Kwa mfano kama kina Suleiman Matola kuna kozi walisoma Morogoro, ilikuwa ni ya CAF B. Kwa hiyo maana yake wale waliomaliza siku na ile mnamaliza, alafu wewe bwana mimi nilishasoma, alafu unapotezea, unakuwa huna mpango na ile leseni yako.
Unapotezea, kwa hiyo inabidi okay.
Kwa hiyo maana yake sasa hapo ili upate sasa ile leseni uta attach kwamba nilisoma nikamaliza nini. Yaani sasa kama leseni ya udereva unaweza ukaenda VETA.
Kwa maana hapa sasa ni wale ambao watakuwa wanataka leseni. Okay.
Yaani unaweza kwa mfano unaweza ukaenda VETA ukasoma kwa zile wiki 6 ambazo wao wanakuwa wameweka, kama ni wiki 8 whatever itakavyokuwa, alafu ukutafuta leseni ya gari kwa sababu lakini cheti unacho kwamba ulisoma. Kwa hiyo inafika muda unaamua bwana mimi nataka niingie barabarani, ndio Unaletewa sasa kwamba wale wanaotaka kuingia barabarani kwa ulivyosoma wewe kwa madaraja yako tuna 1 2 3. Kwa hiyo ndo kitu kama hicho hapo. Kwa hiyo kwa maana hili la TFF wao wametoa taarifa ya kuambia kuna wengine ambao labda wanawezekana wamechukulia sasa kawaida, lakini kupitia hii taarifa ya CAF na wao wameamua kupita umuhimu kwa maana ya kuonyesha msisitizo wa kuwa na hizo leseni. Kwa hiyo na wamesema hatoruhusiwa kocha yoyote yule kukaa kwenye bench kama atakuwa hajafikisha hivyo viwango vya leseni ambazo zinatakiwa.
Kwa taarifa hii maana yake ni kwamba kuna makocha ambao wanahudumu katika soka letu na hawana leseni.
Wapo kulingana na madaraja. Yaani ndio maana hata waonyapo wameainisha kwa maana daraja la mwisho ni D, huenda wa D wote wapo na above na kuzidi hapo.
Daraja mwisho ni D.
Na kuna wengine pia wana hizo leseni na wahudumu kwenye ndani ya soka letu, kwa maana wao wanayo tu, kwa maana nilisoma na yeye anahudumu katika mazingira mengine tofauti na kuwa kwenye ligi kuu soka Tanzania bara ama ligi zingine ambazo zinasimamiwa na bodi ya ligi. Lakini kwa maana ya wao kuwakumbusha, huenda kuna mtu tayari labda alishamalizana na ile leseni D, labda tayari ameshapanda, yuko C, yuko B, yuko A kulingana na kozi ambazo ameshasoma, lakini hana hiyo leseni. Kwa hiyo maana yake bado anaendelea kuhesabiwa kama ni mtu ambaye ana leseni D, ilhali yeye tayari ana leseni kwa kozi ameshafikia mpaka kozi ya kuwa na leseni B. Kwa hiyo ni swala tu la kuwakumbusha na watu sasa kutambua na kuthamini ule ubora ambao wanatakiwa kuwa nao, na kitu kizuri zaidi ni kuona kwa namna gani sasa shirikisho la soka CAF lakini kadhalika hata TFF wametambua kwamba inawezekana ukawa una ubora wa daraja fulani, lakini kulingana na vigezo ambavyo wao wako navyo wanakulazimisha sasa basi ufikie huku juu kupitia taratibu hizi. Kwa hiyo kwa wale ambao hawana kabisa, kinachotakiwa kutoka kwao ni kwenda kusoma, kwa maana kuongeza elimu, wafikia madaraja. Huenda wanaonekana ni makocha wazuri kiufundi na kimbinu, lakini kwenye leseni zao bado ziko chini. Kwa mfano kama kocha Didier Gomes de Rosa msimu uliopita amewafikisha Simba katika hatua robo finali kulingana na namna ambavyo alikuwa ametengeneza mpango kazi wake kuanzia hatua ya makundi. Ukiangalia performance ya Simba mpaka wanafika katika hatua robo finali inakuonyesha kabisa ni kocha wa daraja gani, lakini ule ubora bado hakuna leseni ambayo inamtambua yeye kuwa katika mazingira yale kulingana na taratibu ambazo CAF wako nazo.
Kwa hiyo sasa unakuja kubali kwamba hapa ile kauli yangu nimesema kwamba kuna makocha hapa hawana leseni za CAF. Lakini umekataa, umesema kwamba kuna madaraja, lakini huyu kocha Gomez inaonyesha hana leseni yoyote ya CAF.
Kulingana na Huyu Gomes Didier de Rosa anayo ya UEFA ambayo ukiileta kwa Afrika inakuwa ni CAF B.
Yeye ana UEFA.
Ushanielewa? Ili uwe kocha ukae kwenye benchi unatakiwa uwe na CAF ipi? CAF A. Kwa hiyo kinachotakiwa ni yeye tu kuchukua kozi ambayo itamfanya asogee kwenye CAF A ambayo itakuwa ni UEFA Pro License. Kwa hiyo hadi sasa hivi ana ya UEFA ambayo ukiileta kwa Afrika ni CAF B. Kwa hiyo tayari ana leseni ya CAF kulingana na taratibu za kileseni namna ambavyo zilivyo, lakini CAF wao wametoa majina ambayo ya makocha watakaoshindwa kukaa kwenye mabenchi ya ufundi kwa sababu hawana daraja la CAF A kama sawa sawa kama namna ambavyo taarifa ilivyokuwa inaeleza. Kwa hiyo kinachotakiwa kwa kocha Didier Gomes kwa sasa ni kufikia daraja la CAF A, na analifikiaje? Kwa kupata UEFA Pro License. Kwa hiyo kama kuna kozi sasa hivi anaichukua, maana yake moja kwa moja atakuwa anachukua UEFA Pro License ambayo kimsingi inahesabika kama ni CAF A ambayo mwisho wa siku ndio anakuwa na nafasi ya kuitumia. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vipo na huwa vinatokea, kwa sababu ukiangalia hata madaraja ambayo TFF ameyataja ndio madaraja ambayo makocha huwa wako nayo, huwa wanaanza madaraja ya chini na wanapanda kulingana na kozi, kulingana na experience ambayo wanakuwa wanaipata. Kwa ni kitu cha kawaida, ni kitu ambacho labda si cha kushtusha sana, na ni kitu ambacho huenda pia kinamkumbusha mwalimu husika kwamba bwana, hii una uwezo mzuri wa kufundisha na hivi na hivi, lakini unatakiwa uongeze daraja la kozi yako ili mradi upate leseni ambayo inaendana na ushindani ambao unatakiwa kuwepo. Tumeshuhudia pia hata kwa Suleiman Matola tangu alivyokuwa Lipuli watu walipiga kelele ana C ana C, lakini sasa hivi unaona amesogea, wamepiga kozi na ilikuwa nakumbuka ilikuwa ni Morogoro hapo, amepata sasa hivi yupo daraja B. Kwa hiyo maana yake atasogea, atazidi kusogea na mwenyewe kama kocha akiwa na matamanio ya kufika mbali zaidi. Maana yake wewe mwenyewe pia utaongeza elimu ili uje kuwa kocha mkubwa kulingana kwanza na taaluma ambayo uko nayo, lakini na ubora ambao unaonyesha katika vilabu mbalimbali unavyohudumu.
Sawa kabisa, taarifa hiyo kuhusiana na masakata hayo ya makocha kutokuwa na leseni na leseni kukumbushwa.
Hayo sio masakata.
Sasa ni nini? Ni nini?
Hizi ni taarifa tu. Unajua unaposema wewe
Hili sakata bwana wewe. Kuna makocha hili limekuwa sakata. Hili ni sakata bwana.
unajua unaposema sakata, yani kwa maana ya yani ni jambo ambalo yani ni jambo ambalo sio zuri. Hili ni jambo la kawaida kiutendaji.
Ni jambo la kawaida kivipi bwana wewe? Si zuri bwana. Wewe kocha unafundisha una vigezo. Alafu TFF kwanza, TFF hapa naweza nikawashangaa, unajua Kwa nini wakati huu ndo waibuke na kutoa taarifa za kunani?
Unawashangaa kwa kipi?
Kwa maana inaonekana kuna makocha ambao wanajua kabisa wapo hawana leseni.
Wao si wanawakumbusha.
Kwa sababu mimi naamini kama wangekuwa wanajua makocha wao wote wana leseni wasingewakumbusha hivi.
Yani kuna makocha ambao huenda hawana leseni na hawafundishi. Kwa maana yake hapo kuna wengine wanataka leseni ili wafikie kwenye madaraja fulani. Kama nimekutolea tu mfano wa kina Suleiman Matola. Matola si alikuwa na C na inaruhusu. Ukiangalia hapo kwenye daraja simesho daraja D. Si alikuwa yupo kwenye ligi, lakini si ameongeza na B sasa hivi. Maana yake wanamkumbusha hata Matola na hao wenzake wengine kwamba wewe tunatambua una leseni C, lakini sasa hivi umeshafikia kozi ya B na ulimaliza, basi uchukue B. Ushaelewa? Kwa hiyo hata TFF wao wale ambao hawana, sidhani kama watakuwa ni sehemu ya walimu ambao watakuwa wanahudumu kwenye mechi kama hawana leseni za madaraja ambayo wao wameagusa. Ukiangalia hata kwenye hiyo ya kocha kutoka nje, ukimwangalia kocha wa Simba, kocha Didier Gomes, yeye anabaki hapo kwenye hiyo B ambayo kimsingi ndio daraja ambalo yuko nalo kulingana na leseni kutoka ya leseni yake ya UEFA. UEFA A huku Afrika ina daraja la B kutoka CAF. Kwa hiyo yeye kinachotakiwa kutoka kwake ni kuongeza tu, akiongeza kozi akafikia kuwa na UEFA Pro.
Na kozi yenyewe ni wiki mbili, ni wiki mbili tu kozi yenyewe.
UEFA Pro license, anakuwa na hilo daraja la A. Kwa hiyo mimi sioni kama ni issue kubwa sana ambayo labda ina uwezo wa kushindikana.
Inaleta masikitiko bwana. Kuna makocha bwana, kocha unafundisha klabu kubwa inashiriki ligi ya mabingwa Afrika, alafu unakuwa vigezo hujavimaliza, inasikitisha hii.
Ingekuwa kama hairuhusiwi moja kwa moja, maana yake hata msimu uliopita asingekuwa sehemu ya benchi la ufundi la Simba. Msimu uliopita tumemshuhudia michezo yote.
Kanuni zinabadilika, kanuni zinabadilika.
Ndio maana sasa na yeye ndo anabadilika kulingana na kanuni, na ndio maana umesema hapa sasa hivi, umesema mwenyewe anasoma online.
Lakini lazima
Sasa wewe kinachokushtua ni kitu gani?
lazima ishtue bwana. Yaani mimi najua kabisa alishamaliza mambo yote kitambo.
Unajua kuna muda unaongeza elimu kulingana na tunasema na kazi. Yaani kazi, mazingira ya kazi ndio yanakufanya unaongeza elimu kadri unavyozidi kupiga hatua. Kwa mfano, wapo ambao wanaanza na D labda ambacho kinatakiwa kujulikana ni kile cha msingi zaidi ambacho kipo moja kwa moja, na kwamba yeye ataenda tu kuongeza elimu, na uzuri bado umri upo, bado anaendelea kupambana. Kwa mwisho wa siku sioni kama ni issue kubwa sana ambayo eti ina nafasi ya kufanya labda kutokea lawama katika maeneo yote, kwa sababu ukiangalia hata Simba wenyewe wamethibitisha kwamba Didier Gomes wao walikuwa wanatambua, na hata Online